Kupitia Mkana Online TV leo tulikuwa live moja kwa moja katika kongamano kubwa kabisa kabisa la vijana wahitimu wa Kidodi Sekondari, hususan katika upande wa Waislamu, mahafali ya Kiislamu ambayo leo ilihudhurishwa katika maeneo haya ya msikiti wa K2 ambapo tulikuwa na Afande Saidi S, S, OSS na Afande Mwita ambao ndio tuliokuwa nao pamoja katika kuongoza kongamano hili kubwa kabisa kabisa kuwapelekea watu vijana hawa katika wawe katika maadili mema, wasiende katika hali ya mmomonyoko wa maadili kupitia maisha aliyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wa dini mliohudhuria hapa, walimu, wazazi, wageni waalikwa, wanafunzi na nyote mliopo hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa bora kutuwezesha kufanikisha vyovyote la maana harambee kwa darasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na wale wote waliofanya juhudi za maksudi kusimamia mafunzo hayo. Ndugu mgeni rasmi, lengo la risala hili ni kudhihirisha mafanikio na changamoto maoni ili kuboresha taaluma na maadili ya jamii ya Kiislamu Waislamu. Kwa kuanza na mafanikio tuliyoyapata kupitia somo la elimu ya dini ya Kiislamu ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa, kila mwanafunzi amepata kuelewa lengo la kuumbwa kwa mwanadamu baada tu ya kusoma tauhid, fiqh, Quran, tarikh na fani mbalimbali za somo hili la mwongozo kwa binadamu. Pia kwa sasa tunajifunza vyema mtazamo wa Uislamu juu ya elimu, nafasi ya elimu na wenye elimu katika jamii, pia tofauti za mtazamo wa makafiri na ule wa Kiislamu juu ya elimu. Kila aliyesoma elimu ya dini ya Kiislamu kwa mazingatio amekuwa ni mfano bora wa kuigwa na Waislamu wanaomzunguka pamoja na familia yake. Mafanikio yako mengi, mengine yanaonekana kwa macho yamekuwa mengine yanaonekana kwa macho japo hayaelezeki kwa maandishi, hivyo tuishie hayo machache kwanza na kutaja changamoto zetu moja kwa moja kama ifuatavyo. Moja, hatuna vitabu vya kutosha kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujisomea tuwapo shuleni ama kuwazima na kujisomea kwa muda wa ziada. Hivyo tunahitajio la vitabu 400, yaani 100 kwa kila kidato vyenye thamani ya shilingi milioni 1. Pili, tunahitaji kompyuta moja, desktop moja yenye thamani ya shilingi 360,000 kwa ajili ya programu ya mafunzo kwa vijana wa Kiislamu zitakazoendelea baada tu ya kuhitimu mitihani ya kidato cha nne chini ya usimamizi wa walimu wetu walezi. Pili, hatupati ushirikiano wa kutosha na muda wa kutosha kuhakikisha tunajifunza elimu ya mwongozo ambayo ni Qur'an na Sunna katika safari yetu ya masomo kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunatarajia kujiunga na programu ya malezi ya mafunzo maalum kwa vijana Waislamu wa kike na wa kiume baada tu ya kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha nne. Kumalizia kwa mafunzo hayo ni mafunzo ya mwongozo, yaani Qur'ani, fiqh, tauhid, hadithi, tarikhi na mbinu mbalimbali za ufundishaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Pia kutakuwa na masomo ya stadi za maisha, kompyuta, upambaji, ushonaji na uchoraji, ujasiriamali na uchumi kwa misingi ya Kiislamu kwa muda wa miezi 5, mitatu darasani na miwili mafunzo ya vitendo. Hivyo tunapendekeza yafuatayo. Moja, wazazi wetu wahusie kuhusu umuhimu wa mafunzo hayo kwa jamii ya Kiislamu ili sote tushiriki kwa wingi. Pili, kutuwezesha kwa mchango wako na wengine unawajua kuchangia mahitaji tuwapo kwenye mafunzo hayo. Tatu, tunaomba uchangie na kuendesha harambee kwa ajili ya kupata kompyuta na vitabu vya elimu ya dini ya Kiislamu. Mwisho, tunakutakia kila la heri katika kazi ya ujenzi wa jamii ya Kiislamu, kujenga taifa, na tunatumaini matatizo yetu tuliyofikisha kwako na mapendekezo utayashughulikia haraka iwezekanavyo, maana hali ya Uislamu ni mbaya. Hiyo Mwenyezi Mungu akupe nguvu na uwezo juu ya haya, akudumishe katika Uislamu wewe na sisi, Allahumma amin. Ewe Mola wetu, tupe rehema zitokazo kwako na ututengenezee uongofu katika kila jambo letu. Allahumma amin. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Ingize ndani ya bahasha. Aliyevaa kanzu ya bei kubwa, maana kuna mwalimu hapa anasema sio yeye, wewe kanzu yako bei ndogo. Naam, Mheshimiwa Omari Kitambaa ameipokea risala na meza kuu sasa tuketi. Risala imesomwa kwa umahiri mkubwa na kijana wetu Shedrack Malangisa ameisoma kwa ustadi mkubwa. Ndugu yangu, maiki zinatakiwa umekula muda mrefu anaondoka. Kwa hiyo kitakachopatikana kitakuwa na msaada sana kwa wale watakaobakia na kitakuwa ni kitu endelevu. Yawezekana hata watakaokuja kutumia hivi sasa hawapo shuleni. Kwa hiyo tufanye kila linalowezekana kuijibu risala na tuwape matumaini vijana wetu kwa vile ambavyo wamevitaraji kutoka kwetu.
Niende moja kwa moja nianze kwanza kwa kuwatakia kila laheri hawa wanafunzi ambao wanaenda kufanya hii mitihani. Moja na saa yangu, wajikite sana katika kufanya revision vizuri. Tusione kana kwamba hizi siku zimeisha, bado bado, yani hata iwe imebakia dakika moja, wewe endelea kufanya maandalizi, na kwenye hilo basi mtangulize Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Nije kwa wazazi wenzangu na walezi, tunapoiangalia jamii yetu hii ya hapa Ruaha na maeneo jirani, tuna changamoto kubwa ya maadili. Maadili yamemomonyoka kwa kiasi kikubwa mno, kiasi ambacho inatia mashaka. Tuwe wa kweli. Kumekuwa na makosa ya udhalilishaji mengi, ubakaji, unajisi na vitendo vingine kadha wa kadhaa. Tulioko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, ndani ya nafsi yake, hichi ninachokisema basi ananielewa au anakubaliana na mimi. Leo unamkuta mtoto wa kidato cha pili, form 2, experience yake kwenye haya ni kuliko sisi watu wazima. Hili alihitaji hata kutafuna tafuna maneno, lakini wakati hayo yanatendeka, kuna tatizo la muhali pale ambapo sasa tunataka kuchukua hatua. Wazazi wamekuwa wanazungumza huko pembeni, wanamaliza hilo jambo, badala ya kwamba tupate mashirikiano kutoka kwenu kusudi tuchukue hatua na tukomeshe hivyo vitendo. Tunapokomesha hivyo vitendo, ndio hawa watakuwa salama na wataweza kuendelea na masomo yao. Shida nyingine iliyokuwepo ni namna tunavyoyapa uzito masuala mazima ya malezi ya hawa vijana. Kumpa mtoto elimu ni swala moja. Alizungumza mzungumzaji mmoja kwenye zile dhana tatu: kipawa cha dini, taaluma na ile potential. Mtoto huyu ili ajengeke, maanake wewe kama mzazi unatarajia siku moja aje akusaidie. Sasa je, amesoma vizuri, amemaliza shahada yake, amemaliza masters, lakini wewe kama mzazi hakutambui, hakuthamini wewe. Je, atafikaje kukuona wewe kama mzazi kwa nafasi yako? Ni pale ambapo umemtengeneza vizuri kwenye misingi ya kiimani, ndipo ataiona nafasi ya mzazi ni ipi, nafasi ya mlezi ni ipi. Lakini wakati huo huo ataona ana jukumu gani kwa wale wadogo zake walioko nyuma yake. Sasa nirudi kwenye hii tathmini ambayo ilitolewa. Tusione elimu ya dini.
Kwa kuyazungumza tu, lakini tutengeneze platform ambayo yenyewe itakuwa inatoa majibu, na platform hiyo itakuwa na muunganiko na zile taasisi zingine ambazo zina msaada katika kuyaendea matatizo haya yanayotukabili. Lakini nichukue nafasi hii pia niseme kidogo kwenye suala zima la uhalifu wa watoto. Wazazi na walezi wenzangu, tusije tukaona kama vile hawa ni watoto na hivyo wao sio wahalifu. Tukiangalia sheria ya mtoto inamtaja mtoto katika dhima ya uwajibikaji kisheria kwenye maeneo matatu makubwa. Moja, mtoto mpaka kufikia miaka 12, huyu kisheria miaka 10 hawajibiki moja kwa moja, lakini anapofikia miaka 12 huyu anaweza akawajibika kisheria endapo itathibitika wakati anatenda kile kitendo alikuwa anafahamu, anaelewa anachokitenda. Na kwa upande wa mtoto wa kiume anapofikia miaka hii 12, basi tunasema ana uwezo wa kufanya kosa la kujamiana. Kuanzia 13 kwenda mbele mpaka 18 bado sheria inamtambua kwamba ni mtoto, ila huyu anaweza akawajibika kisheria. Sasa ukiangalia mtoto wa form 3, form 4, huyu kwa makisio tayari.
Mapenzi ndugu zetu mahodari, wachapakazi mahiri, walimu wetu mahiri, katujali cha kuwalipa, dua tunawaombea, kwake yeye Mubaarifa, Mola wetu kuwajalia, nanyi wetu pia wazazi, mshike yenu nafasi katika haya malezi ya dini yetu jamani, ibada kusimamia watoto Islamia, malezi yalosawia, watoto kuwapatia kitabu chake Manani, kitukufu Qur'ani, kisibaki kabatini, tukihifadhi kichwani, tumuogope Manani, yakini iwe moyoni, swala tano za makini, tuendeleze jamani, hadi hapa kufikia, twamshukuru Jalia, sisi sote twakuomba, tupatie na mema, twakuomba ya Jalia, tujalie mwisho mwema, mitihani ya.
Ni kongamano la kuwahimiza vijana wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo linafanyika katika kata hii ya Ruaha katika msikiti huu wa K2 ambao tunaona wageni mbalimbali wamewasili katika viwanja hivi. Tunaona hata jeshi la polisi lipo likiunga mkono harakati hizi. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Somwa na wanafunzi wetu hawa wawili, Arafa pamoja na mwenzake, wakiomba dua ndani yake Mwenyezi Mungu awaepushe na kila la shari. Baada ya kupata shairi hilo, hivi sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Mwalimu Jigalu Sambe Ngoma Ngolo Ikulu, shehe ni jina hili, Ngolo Ikungu, karibu kwa ajili ya taarifa yako.
Tunaona wakina mama mbalimbali hapa, wanafunzi wakipata nasaha ili kuweza kuwa ni mwigo mwema kufuata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jigalu Sambe Jigalu Jigalu Sambe hapa huko mbele ya safari kupata madhara ya ulimi.
Tunaona kina mama wamevalia mavazi mazuri kabisa kabisa ambayo yenye kuamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah azza jalla